Tolu.
Niambie Meku.
Mambo yanaenda?
Ah, mambo yanaenda mwanangu.
Ase siku hizi unawaka.
Kawaida mwanangu.
Ah, uko vizuri bro.
Hivi ina maana bado hujatandawazika kutokana na utandawazi?
Ah, acha tu mimi napambana na shamba bro. Yaani nakwambia hapa nilipo nimehangaika hapa kijijini. Hivi hujawahi kusikia sehemu hivi wanatoa mikopo? Maana nimehangaika kwa kweli yani. Yaani mpaka hapa ninavyoongea.
Unajua unakosea nini? Unajua unakosea nini ndugu yangu?
Eh.
Kwenye masuala ya kilimo na kuunga mkono. Ila sasa Meku, wewe unachelewa nini wakati mimi mwenyewe natoa mikopo hiyo bwana?
Ah, bwana Tolu acha utani bwana.
Sikudanganyi kweli na nishasaidia watu wengi sana.
Acha utani.
Ehe. Wewe fanya hivi.
Ah.
Sasa hivi naenda nyumbani. Ninapoenda nyumbani hivi naomba unifuate nyuma sababu na sehemu naenda na nikukabidhi hiyo mikopo afu uje uendelee.
Leo leo.
Yaani leo leo hamna mambo mengi.
Ase, mbona mimi nafunga kazi ase?
Mimi naomba niwahi basi.
Ah, hamna shida na kufuata nyuma bro.
Utanikuta.
Ninakuja na mke wangu kabisa yani. Nakuja na mke wangu.
Ah, Meku bana karibu sana. Meku karibu nyumbani.
Asante sana bwana Tolu.
Sehemu na wewe karibu pia.
Asante.
Ehe, mimi ndio yule bwana tu ulikuwa ukinisikia ndio. Kuna kipindi Elia alipata matatizo nikawa namsaidia saidia. Sehemu namba. Sasa sikia. Unajua Meku, mimi ni mtu wa kanuni sana. Sasa unajua kuna gesti na jela. Sawa Meku?
Kweli kabisa.
Mimi sasa sitataka matatizo, sijui nikupe mikopo yangu kashindwa kunirudishia tukaanza kuleteana polisi, sijui wanajeshi, sijui migambo. Haina haja. Ndio. Sasa Meku, mimi hapa sina iana sana. Unatakiwa usaini hapa. Na mkeo atasaini hapa. Sawa Meku? Shika hii. Shika hii.
Mimi ni saini hapa. Hatimaye Mungu kanikunia nazi ase. Wewe weka saini hapa, acha kula kula ovyo.
Meku, unajua mikopo nimepewa muda mrefu sana. Mpaka nawaza nitamkabidhi nani kwa sababu hata wale walionipa wakaanza kusema, "Hey, mbona hiyo mikopo hutoi?"
Hii hapa.
Sasa kumbe nilikuwa natunziwa. Kuna ndugu yangu mmoja atakuwa na matatizo.
Nilichelewa wapi maskini ya Mungu?
Si ndo hapo?
Ha!
Hapa pengine naomba nimwachie mjumbe. Meku, nisiongee sana bana. Mimi najua una uhitaji wa mikopo.
Kweli kabisa, kweli.
Sasa naomba nikakuletee mikopo yako.
Mke wangu, ukisikia Mungu kakukunia nazi, ndo leo sasa.
Tumshukuru Mungu.
Yaani nakwambia mtaa mzima lazima wanijue. Eh bwana, mimi ndo Elia.
Undugu kufaana mume wangu.
Ah, nashukuru sana mke wangu.
Meku bwana Meku, hii ndo mikopo midogo midogo. Hii mikopo midogo midogo unaweza ukalimia onion. Semeji bana, onion ni kama vitunguu unaweza ukalimia. Sasa kuna mikopo ya saizi ya kati. Hiyo mikopo ni mizuri sana. Mikopo ya saizi ya kati, mikopo ya saizi ya kati na yenyewe ni mizuri, lakini kwa kilimo cha kabichi hiyo hapo. Hii hapo unaweza ukapalilia kipindi akiwa madogo unapiga. Sasa kuna hayo makubwa zaidi ya haya. Hayo ni migomba. Wewe subiri Meku. Meku mimi ndugu yako kitambo sana. Yaani unajua Meku. Hapo sasa sema mikopo mikubwa, mikopo ya saizi ya kati, mikopo midogo midogo. Hii ukinyeshelea migomba, unanyeshelea na inakuwa vizuri sana. Meku, ndio. Midogo, saizi ya kati, mikubwa mikubwa. Naona kama kuna kitu mnataka mshauriane, sisi sasa niwaache. Mkishauriana mtaniita basi. Kujadili.
Kwa shemu. Hii ndio ile mikopo ule mwite mume wangu aje asaini.
Ndio, ile pale ni mikopo mikubwa mikubwa. Kuna mikopo midogo midogo hiyo hapa, afu kuna mikopo ya saizi ya kati. Kwa hiyo mimi nikaomba tu mfanye uchaguzi mikopo hii ipi mnahitaji, kwa sababu zamani nilikuwa na mikopo mikubwa na hifadhi hadi mahindi. Sasa sijui mlichelewa wapi. Sasa fanyeni tu chaguo, mimi mtaniambia. Naomba niwaache.
Kwa hiyo mume wangu ndo makopo ambayo umesema rafiki yako anakuja kusaidia. Hivi mume wangu, mimi najua nina mume mwenye akili, mume mwenye busara, mwenye maendeleo. Hii ndio mikopo, si ndio? Kwa hiyo ndo rafiki yako anakusaidia mikopo, si ndio huyu? Gani wewe?
Tolu kacheza na hisia zangu.